Fi sabilillah, ni yupi ambaye anapigana kwa ajili ya Allah? Mtume akamwambia ni yule ambaye anapigana litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ni yule anayepigana ili liwe tamko la Mungu ndio la juu, huyo ndio anayepigana jihadi. Na katika jumla ya watu wanaopigana jihadi kwa ajili ya tamko la Mungu liwe la juu ni wale wanaoitetea Uislamu, ni wale wanaosimamia Uislamu. Mmoja wapo ndio Sheikh Yahya ambaye tumetaja sifa zake leo. Kwa hiyo kama nilivyozungumza, Sheikh Idi, Sheikh wetu Yahya mtu wa kheri, ni mtu mwema, ni mtu ambaye ameingia katika pepo ya Firdaus, na ndio wale ambao roho zao zilizotolewa walikuwa hawana habari. Na sahaba mmoja alikwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kuna ndugu yangu amefariki, lakini bado ilipotoka roho sikujua kwamba roho yake imetokaje. Maanake mtu anaweza akatoka roho akarusha mateke nini, unajua kwamba huyu akata roho, lakini yule ametoka roho, lakini sikujua kwamba roho yake imetokaje. Nilikuwa nimelala naye, alikuwa macho, lakini pale pale amekufa moja kwa moja. Mtume akamwambia kuna watu katika ulimwengu wale malakul mauti hawashiki zile roho zao kwa kutumia vifaa vyao, isipokuwa ni wale ambao imechumwa tunda la peponi likaonyesha ile roho ikatoka yenyewe bila kuguswa na malakul mauti.
Swaleni Mtume.
Na ndio maana Jibril Israeli siku moja alimfuata Mwenyezi Mungu akasema, roho yako, roho ya mja wako imenishinda ile kuitoa. Maana yake ile roho yote imezungukwa na kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo kila nikitaka kuweka chombo changu niiguse ile roho, nagusa jina lako Mungu, roho ile nimenishinda kutoa. Sasa nitaitoaje? Mungu akamwambia nenda kachukue tunda la peponi ionyeshe, itatoka yenyewe automatically bila kuguswa na kitu chochote.
Allah.
Na kweli akaenda Israeli kuchukua ile roho, tunda la peponi, akaionyesha ile roho, ikatoka moja kwa moja kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila malakul mauti kuigusa ile roho. Na ndio hawa mashehe wetu Sheikh Yahya.
Ala Muhammad.
Kwa hiyo tukikaa ikiwa Sheikh Yahya twamzungumzia kheri, mimi na yeye tujiulize, je, kwa leo tutatajwa kheri? Hapa ndio pa kujiuliza mwanadamu. Sheikh Yahya leo twamzungumzia kheri kwa mema makubwa aliyoyafanya, kwenda kuchukua dhamana ya Sheikh Idi kuja kusomesha hapa. Sheikh Idi kuna mmoja ananikosea kwamba Sheikh Idi baada ya kuja hapa alikaa kwenye kile kibanda, alikaa miaka 2 kibanda kile pale. Sheikh Idi haja kuhitaji kile kibanda, ndivyo sivyo Sheikh?
Naam, sadaka.
Kile kibanda alikaa pale miaka 2 kwa udhamini wa Sheikh Yahya kwa ajili ya kuieneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na sijakuwa na bati wakati huo ni cha majani.
Haya ni cha majani kipindi hicho, lakini akathubutu Sheikh Yahya kumweka mwanawachuoni mkubwa Sheikh Idi kwa ajili ya kuieneza dini, na leo wilaya ya Handeni imeenea dini kwa sababu ya Sheikh Idi. Aliyefanya mpaka ienee ndani ni Sheikh Yahya pamoja na ndugu zake wote kumweka huyu katika jambo lilokuwa la kheri, na huyu ikawa akathubutu kuieneza dini kila mahali akienda katika wilaya ya Handeni. Ni ilmu ambayo ameieneza Sheikh Idi, ambayo Sheikh Idi imetokana na Sheikh Yahya. Kwa hiyo kila mwalimu aliyetokana na Sheikh Idi anafundisha alifu, Sheikh Yahya anapata malipo. Isingekuwa Sheikh Yahya, Sheikh Idi asingekuwa katika huu mji wetu, lakini kwa sababu ya Sheikh Yahya na wenzake kina Sheikh Omari wameisababisha ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wilaya ya Lushoto, wilaya ya Handeni imeenea. Sababu yake ni Sheikh Yahya. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, Mwenyezi Mungu amjalie al-faradis aljinaan, kwa sababu kafanya kheri kubwa, hakuangalia hapa, aliangalia mbele Sheikh Yahya. Ndio maana Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi watu ambao kwamba wameamini, mwogope Mwenyezi Mungu na iangalie nafsi lile ambalo imelitanguliza kwa ajili ya kesho. Sheikh Yahya ameangalia kitu gani nimekitanguliza kwa ajili ya kesho, ndio maana akaepukana na ulimwengu.
La yakhafu laumata laimi, hakuogopa lawama mwenye kulaumu. Ikiwa Shekhe Idi kafukuzwa, Shekhe Yahya akaenda kumchukua, si lazima atalaumiwa na wenzake? Si ndio hivyo bwana? Lakini la yakhafu laumata laimi, hakuogopa lawama mwenye kulaumu. Kwa sababu gani? Amekuwa na msingi ya kuionyesha dini ya Allah, muda yuko kwenye haki, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, ameonyesha hapa ndio haki. Kwa hiyo siogopi yeyote atakayenilaumu, muda akuwa niko ndani ya haki. Kwa hiyo leo tumtaja Sheikh Yahya, ndio maana tumegharamika kutoka Tanga kuja hapa kwa ajili ya kujumuika na nyinyi kwa mema aliyoyafanya Sheikh Yahya. Mwenyezi Mungu akamwambia makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nisirefu sana maneno, ili sasa hivi tuangalie aliyoyafanya Sheikh Yahya, tuwe na wivu. Wivu umegawanyika kwa mafungu haya, kuna wivu wa husda na wivu wa kheri. Wivu wa kheri ni yule, mbona Sheikh Yahya ataja mazuri, mimi je na mangapi? Ikiwa sina, hapana, lazima nimwige Sheikh Yahya. Huyu ni wivu wa kheri. Huyu wivu wa husda ni yule, yule naye akazidi kila kitu yeye, kila kitu yeye, kila kitu yeye. Sasa wataka apewe nani? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuweni na wivu wa kheri, tumwigeni Sheikh Yahya aliyoyafanya na sisi tuyafanye, ili wakati wa kutoka roho zetu tutaje mema na sisi, kwa sababu tukitajwa mema ni katika jumla ya kheri. Mtume ashatuambia man shahida al-arba'ata bil khairi dakhala al-janna, mtu ambaye wamemshuhudia watu wanne kwa kheri tu ataingia peponi. Swahaba mmoja asema wathalata ya Rasul, asema wathalata pia, hata watu watatu pia wakamshuhudia kheri, kwa sababu huwezi kupendwa na watu wote. Yawezekana mtu akutajia kheri, lakini kuna yule ongea tu hana lolote yule, yule amefanya kadha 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 kadha. Kwa hiyo huwezi kupendwa na watu wote, na ndio Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, jalie watu wote wanipende. Asema hilo haliwezekani, mimi mwenyewe Mungu nimeomba, lakini pia wachukia watu. Nani nimeomba wao? Wengine pia wana nafasi sio kuamini, nani nimeomba wao? Sasa ile haliwezekani ili kwamba watu wote wakupende, lazima kuna mtu atamtia kasoro tu. Ndio maana Mtume akaanza man shahida arba'ata, mtu ambaye man shahida arba'atun, mtu ambaye wamemshuhudia watu wanne kwa kheri, dakhala aljanna, huyu ataingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumwigeni Sheikh Yahya aliyoyafanya na sisi tuyafanye ili tutajue.